Tunataka baraka kwa Mungu. Hizi baraka tunataka kwa Mungu, tunataka hizi baraka kwa maagano gani? Kwa maagano gani? Kwa sababu chochote ambao unaweka maagano na Mungu, hakuna kitu Mungu atakubali kiwe ni cha machusi. Iwe ni watoto tunahitaji, tunapaswa kuomba Mungu atupatie watoto kwa maagano. Tuambie Mungu, watoto utakaye nipa Mwenyezi Mungu, watakuwa ni watoto ambaye ni wa kulitukuza jina lako. Watakuwa ni watoto si dhihaki kwa wanadamu. Watakuwa ni watoto si vikwazo hata kwa majirani, kwa sababu ni watoto walipewa kwa njia ya maagano na Mungu. Angalia sisi wa Kristo tunashindwa na watu ambaye wanaenda na njia za giza, kwa sababu ile maagano wanapewa kule kwa giza wanasitii, lakini sisi hatutii zile ambaye zetu za katika njia ya mwanga. Tunaambia Mungu, Mungu nataka unipe kitu fulani. Hii kitu nanipatia, naweka maagano hii mbele zako. Mungu wa mbinguni, naomba ukatuonee huruma. Mstari wa 4 akasema ya kwamba na yeyote alaaniwe yeyote asiyetii masharti ya agano hili. Kuna mtu alinunua ngali akiwa na maagano na Mungu, lakini hakutimiza ile maagano. Inafika wakati ile ngali inakuwa ni ya kumsumbua, mpaka anaenda kwa hekalu, anaenda anaitolea sadaka, lakini hiyo sadaka kwa mbele ya Mwenyezi Mungu ni chukisho, kwa sababu ukinunua ile ngali au kuweka maagano na Mungu. Mungu wa mbinguni, siku ya leo mimi mtumishi wako naomba kusikia sauti yako ewe Baba, niweze kutii agano lako Mungu wa mbinguni. Pile ambaye naomba unipe kibali mbele zako Mungu wa Israeli, niweze kutii sauti yako Mungu wa Israeli inaponizungumzia katika masikio yangu. Wakati inanizungumzia kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, sio kwa ajili ya dhambi zetu, kwa sababu sio sisi wote. Hapa ni mtu peke yake na roho yake. Mungu, naweka maagano nawe uweze kunilinda na huyu shetani, kwa sababu ako mawindoni kutuwinda, hataki tufanye kazi yako kwa njia inayofaa. Mungu wa mbinguni, ukasema yeyote atakayetii masharti haya watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Wewe ni baba yetu ambao unatulinda. Mungu wa Israeli, tuko na mali Mungu ambaye iko ndani ya mioyo yetu ambaye umetuwekea, lakini kutii na kuweka masharti, kuweka maagano mbele zako ndio hatuyafikia kuangalia. Angalia Mungu wa Israeli, Yesu alipokuwa na ubiri, kuna mtu alimwendea akamuuliza Yesu, mtu angefanya nini ndiposa aokoke? Yesu akamwambia, enda uza mali yako yote na huyo unifuate. Huyo mtu akaona hiyo kitu ni ngumu, bado ule roho anatufuata. Anatufuata kwa nini? Kwa sababu tuliweka maagano kuishi ndani ya Mungu, tuliweka maagano kuwa sisi ni wana wa Mungu, lakini hatufanyi mambo yanayoambatana na sauti yake Mwenyezi Mungu. Mungu unatufundisha nini kila wakati? Kwa sababu unasema ya kwamba katika Zaburi 91 unasema ya kwamba mstari wa 14 unasema nitamwokoa yule anipendaye, nitamlinda yule anaye nitambua. Tusije tukakutambua Mungu kwa kinywa, bali tukutambue kwa mienendo yetu, tukakutambue ndani ya roho zetu, Jehova Mungu wa mbinguni, kwa sababu kuna watu waliweka maagano na maagano yao hayaambatani na njia zao Yesu. Na kuomba Mungu wa Israeli, unasema ya kwamba yote ya dunia yatapita, lakini neno lako litasimama. Niliapa kwamba nitakutumikia Baba, niliapa kwamba Mungu wa Israeli nitasimama na wenzangu, kwa sababu hiyo ni agano niliweka ndani yako kutoka utotoni. Jehova Mungu wa Israeli, nimelelewa na mkono wako kutoka Jehova pale utotoni. Jehova Mungu wa Israeli, umetulea, umetulinda, umetufunika na damu ya mwanao Yesu Kristo, hata wachawi wajaweza kutuweza. Jehova ukakuwa pamoja na sisi, Jehova ukakuwa pamoja nami, Jehova Mungu wa Israeli, na ndiposa nikaweka maagano nawe, nitakutumikia mpaka siku zangu zote hapa duniani.
Zitakapoisha.